47 na kusema kwamba basi kwa siku 14 kutakuwa na huduma. Na sasa umesikia wahudumu wa afya wakisema kwamba hakuna kuingia kazini. Jana seneti wakawafokea magavana, lakini tunasubiri tuone itakuwa namna gani kati ya siku ya leo na siku ya kesho. Hebu tusonge mbele. Viongozi katika kaunti ya Mombasa wameonywa dhidi ya kuingiza siasa kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa na za bei nafuu katika mtaa wa Buxton. Mradi huo unasemekana utawasaidia wenyeji kupata makazi bora. Tuipate kauli ambazo zimetolewa muda mfupi uliopita.
Sasa Buxton ni 6 billion, Changamwe 17.5 billion, Likoni 4.5 billion. Between hizi estate, ile investment inakuja ni more than 50 billion shillings inakuja Mombasa. And that is one sector ya construction. Kuna manufacturing, kuna hotel industry, kuna blue economy. That is the reason why I am organizing a stakeholders conference in Mombasa at the end of October to see how we can mobilize investment into Mombasa. Look forward, my friend, don't look back. We need to transform the lives of the people of Mombasa, and this can only be done by bringing investment. Instead of kila saa kulalamika na kungoja serikali ikuja kutusaidia. Mimi nataka kumshukuru Senator Faki na MCA wa Tononoka walokuja kuhudhuria ile public participation, wakauliza maswali, waka raise issues zao, tukakubaliana vipi tunaendelea mbele. Wapi viongozi wengine? Huwezi kusimama ukae bila msimamo kwenye kitu muhimu kama hii. Wewe kama kiongozi wa Mombasa lazima uwe na msimamo. Ndugu yangu Abdulsamad, mimi nataka asimame aunge hii project. Women's Rep a support hii project kwa sababu this is the way forward. Sasa kuna hawa viongozi wanangoja mpaka wako kwenye ofisi zao na vichuzi vao ndio wana raise bla bla bla. Zile siku tatu za public participation, kwa nini hukuja mbele ya watu 500 ukauliza hayo maswali ambayo unataka kuuliza ili ujibiwe sawasawa? Why are you standing in the comfort of your office na vichuzi vako ndio unauliza bla bla bla?
Suleiman Shahbal ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri katika kaunti ya Mombasa akiunga mkono mradi huo wa Buxton pale Mombasa na kuwapa viongozi changamoto kwamba wahudhurie vile vikao vya kukubaliana na wananchi na kuweza kudadisi hali na faida kwa wananchi ya mradi huo. Tusonge mbele. Wizara ya Elimu ikijiandaa kwa minajili ya ufunguzi wa taasisi za masomo, KTN News imebaini kuwa shule nyingi za msingi ziko katika hali mbovu zikiandamwa na ukosefu wa madarasa ya kutosha. Mfano ukiwa